Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu na nyingi kabisa tulizokuwekea. Unaweza dondosha komenti yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa mkoa gani ama Mangalatv unaipata ukiwa nchi gani. Basi utakuwa umefanya jambo moja kubwa kabisa na la maana, kwa maana bila wewe sisi si kitu. Leo ndani ya Young African, moja ya timu kubwa kabisa nchini Tanzania, timu ambayo imeleta mapinduzi ya soka kwa 100%. Basi timu hiyo rasmi ikizidi kujiimarisha katika zile nyanja za usajili. Ikumbukwe tu hapo jana tarehe 11 ikimshusha mchezaji hatari kabisa raia wa Uganda, Gift Fred ama unaweza kumuita Zawadi, moja mchezaji hatari kabisa beki kisiki huyo. Hii leo rasmi Young African wakimtangaza Bruno Gomes, mchezaji kutoka Singida Fountain. Mchezaji huyu ambaye alizolea umaarufu wake katika mipira ya kutenga ama mipira iliyokufa, aidha iwe penati ama faulo. So rasmi Young African wamemleta mchezaji huyo Brazili hatari kabisa Bruno Gomes ambaye alihusishwa na klabu ya Simba kumuhitaji, lakini naona Young African wakiwa wamepita mlango wa uani na kumnyakua moja kwa moja. Niendelee kukujuza tu namna pekee ambavyo Young African wanajiimarisha, basi utasadiki maneno yangu, wameamua mwaka huu. Kwanza wamemleta kocha hatari kabisa msaidizi ambaye alikuwa anainoa klabu ya Wydad. Pili wamemleta mwalimu Omondi, moja kocha bora kabisa kutokea Argentina, naye akiwa ametua. So tatu wanazidi kubeba wachezaji mashuhuri na kuwaingiza Dickson Kibabage, tunaona naye ameshatua. Bruno Gomes ndio huyo, Fred naye ameshatua.